Leo adui wa Muislamu ni Muislamu, mwenye chuki na Muislamu ni Muislamu, mwenye shonde na Muislamu ni Muislamu, hasidi wa Muislamu ni Muislamu, anayemtakia mabaya Muislamu ni Muislamu. Leo wenye roho ya kisokorokwinyo ni Waislamu. Watu wa Mwamboni, roho ya kisokorokwinyo mnaijua? Nyinyi mnajua roho ya shondo tusio, ya shonde tusio, mnajua roho ya shonde peke yake. Hebu sema roho ya kisokorokwinyo. Hii unaweza kuzunguka dunia nzima usipate maana yake mpaka uje kwetu Temeke. Roho ya kisokorokwinyo maana yake roho ya korosho. Korosho imepinda, imenyoka. Korosho mwenzake nani? Wanazaliwa pamoja na nani? Bibo limenyoka, korosho limepinda. Korosho linaiva juu ya mti, limepinda. Linadondoka na bibo, limepinda. Likamate litie kwenye jiko, kwenye moto, limepinda. Unalitia mdomoni kulitafuna, limepinda. Linakwenda tumboni, limepinda. Korosho mpaka linaingia kaburini, limepinda. Na kuna Waislamu wana roho ya korosho. Tena sio roho ya kupinda tu, roho ya kunyongorota. Kuna watu wana roho iliyonyongorota. Kwa taarifa yenu ndugu zangu, mwenye roho iliyonyongorota, roho ya korosho, roho ya kisokorokwinyo, hawezi kuingia peponi.